Alhamis ya Disemba 14 ya mwaka huu wa 2023, bunge la Ulaya limepiga kura kuhusu mchakato wa kuwaondoa wafugaji wa Kimaasai katika eneo lao la Ngorongoro. Miongoni mwa kura hizo, kura 493 zimekubali Wamasai waachwe maeneo yao, huku kura 29 zimependekeza waondolewe na kura 17 hazikuwa na maamuzi. Serikali ya Tanzania imekuwa ikiendelea na mchakato wa kuwahamisha baadhi ya wakazi wilayani Ngorongoro kwa madai ya ongezeko lao linahatarisha ikolojia na wanyamapori. Pia bunge hilo la Ulaya wanaitaka serikali ya Tanzania kuruhusu ziara za uchunguzi wa taasisi za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya EU katika maeneo husika. Sasa tukiangazia mgogoro huu, kiini cha mgogoro huu, itakumbukwa kwamba mamlaka za juu nchini Tanzania zilitangaza hatua kadhaa ikiwemo kuondoa watu wa jamii ya Wamasai wanaoishi eneo hilo kwa hiari na kuhamia maeneo jirani ambayo yametengwa maalum kwa ajili yao. Sasa ni nini ambacho kinaendelea katika eneo hili la Ngorongoro? Mgogoro mkubwa kuhusu eneo hili ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na athari zake kimazingira pamoja na wanyamapori. Jamii ya Wamasai wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo ambao wamekubali kuwa idadi yao ina athari kwa uhifadhi katika eneo hilo, lakini baadhi yao hawakubali wala hawaoni tatizo la wao kuishi na kuongezeka katika eneo hilo. Eneo la hifadhi la Ngorongoro ni eneo la urithi wa dunia. Eneo hili hukaliwa na wanyamapori, binadamu na mifugo, na maisha yao yamekuwa hivi kwa zaidi ya miongo 6 sasa. Kwa mujibu wa machapisho mbalimbali kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni, yaani UNESCO, eneo hili linapaswa kukaliwa na watu wasiozidi 25,000 na malisho ya mifugo na wanyamapori isizidi 254,000. Lakini takwimu za sasa kutoka mamlaka ya uhifadhi ya eneo la Ngorongoro, yaani Ngorongoro Conservation Authority Area, wakazi wa jamii ya Wamasai wamefika 100,000, ikiwa ni ongezeko kubwa kulingana na mahitaji ya binadamu, mifugo na wanyamapori. Katika kuhakikisha idadi hiyo ya watu inapungua ili kuondokana na athari za kimazingira, serikali ya Tanzania kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwataka jamii ya Wamasai wanaotaka kuondoka kwa hiari kujiandikisha. Lakini hatua hii ilizua mjadala miongoni mwa jamii ya Wamasai wanaoishi katika eneo la hifadhi la Ngorongoro pamoja na wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi wanadai kuwa hatua hii ni sahihi na serikali inapaswa kuongea na wananchi wote. Baadhi ya Wamasai walihoji kwamba ukituhamisha hapa utupeleke wapi? Serikali inapaswa kuongea na wananchi wote, sio viongozi wa kimila pekee. Ije izungumze na sisi meza moja, lakini kuondoka hapana, alisema mkazi mmoja wa Ngorongoro aliyejitambulisha kwa jina la Joseph. Kwa upande mwingine, tayari baadhi ya familia zimekubali kujiandikisha na kuondoka katika eneo hilo. Akinukuliwa kipindi hicho, alisema kwamba mimi nimekubali kuondoka kwa hiari kwa sababu hapa fursa za kiuchumi ni chache, haturuhusiwi kulima na shughuli nyingine za kiuchumi. Sasa ni bora nikapate eneo nje ya hifadhi, alisema Samuel Hoho ambaye alikuwa ni mkazi wa Ngorongoro. Je, mgogoro huo umefikia wapi? Idadi ya wakazi na mifugo yao imekuwa ikiongezeka kila mwaka, lakini wataalamu wa uhifadhi wanasema mamlaka pamoja na serikali ya Tanzania zimekuwa na kwa kasi wa kuchukua hatua zozote za kuepusha hali kufikia hapo. Wataalamu wanaongeza kuwa machapisho, tafiti na ripoti mbalimbali kutoka kwa wataalamu pamoja na UNESCO vimekuwa vikitoa angalizo la idadi ya watu, kuongezeka kwa shughuli za kitalii na suala la mimea vamizi kuwa ni tishio kwa ustawi wa eneo hili ambalo ni urithi wa dunia. Kufikia hapa ni kupuuza kwa tafiti. Changamoto kubwa ni utekelezaji wa mapendekezo ya tafiti. Tafiti zimekuwa zikisema kuna tatizo linakuja, lakini hatuheshimu tafiti. Wanasayansi tumekuwa tukisema hii na kuonesha ripoti zetu, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, anasema Dr. Henry Nchovu, mtaalamu wa ekolojia na uhifadhi. Dokta huyo anaongeza pia, usimamizi wa maeneo kama haya hautakiwi siasa, bali kufuata sayansi na utaalamu.
Wasimamizi wa maeneo kama haya, ipo haja ya wao kufanya kazi zao kisayansi, kwa sababu ekolojia, usimamizi wa wanyamapori, ile ni sayansi. Kwa hiyo kama tukiheshimu sayansi, baadhi ya matatizo tunaweza kuepuka na yasitufikishe hapa, alisema Dr. Nchovu. Kwa nini eneo hili ni muhimu? Ngorongoro ina umuhimu mkubwa kutokana na kuwa eneo lenye viumbe hai walio hatarini kupotea, lakini pia ni miongoni mwa mahali penye eneo kubwa la kreta duniani na mabaki za wanadamu katika eneo la Olduvai Gorge. Ni kubwa zaidi. Mwaka 1979 Ngorongoro iliwekwa kwenye orodha ya maeneo ya urithi wa dunia, lakini pia ni miongoni mwa maeneo ya kustaajabisha duniani kwa vivutio vyake, kuanzia kuhama kwa makundi ya nyumbu na binadamu kuweza kuishi na wanyamapori. Eneo hili limekuwa likisimamiwa na serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, yaani Ngorongoro Conservation Area Authority, na shirika la elimu sayansi duniani yaani UNESCO, ambalo mara kadhaa wamekuwa wakitoa tathmini ya mwenendo wa eneo hilo. Ni ipi historia ya eneo hili la Ngorongoro? Kipindi cha ukoloni, eneo hili lilikuwa na shughuli za uwindaji wa wakoloni, ambapo mwaka 1928 uwindaji huo ukapigwa marufuku katika eneo hilo la kreta ya Ngorongoro. Ngorongoro ilikuwa sehemu ya Serengeti hadi mwaka 1959 ambapo palitenganishwa na kupewa hadhi tofauti. Ilianzishwa kwa matumizi ya kuishi binadamu, mifugo na wanyamapori. Wamasai ambao walikuwa wakiishi eneo la Serengeti walihamishwa katika eneo la hifadhi la Ngorongoro na kuanzisha makazi yao ya kiasili pamoja na kufuga huku wakichangamana na wanyamapori. Kwa mujibu wa mamlaka ya uhifadhi wa Ngorongoro, wakati wa kuanzishwa kwa hifadhi hii kulikuwa na watu 9,000 na mifugo yao ilikuwa 50,000. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.